Tunafahamu kwamba kwa kuwa dunia inaishi na ipo, haitakuwepo dunia isiyo na waovu, kadhalika hakutakuwa na dunia isiyo na wema. Lakini dhamira yetu ilenge au ikajikite zaidi kwenye kupunguza idadi ya waovu na maovu, hatimaye tuwe na jamii iliyo huru. Uhuru huu haulengi kumonyoa mila, silka na desturi zetu, lakini unalenga kukuza mila hizo. Kama maafisa mipango, tunaelekea kwenye bajeti ya 25 26. Tupo kwenye hatua za maandalizi. Ninafahamu kwamba mipango mingi tutakayoiandaa hapa inalenga kuhitaji ufadhili kutoka kwa UNICEF pengine na partners wengine wa maendeleo kwa nchi yetu. Niwaombe msisahau kwamba hata bajeti zetu za ndani zingefaa pia kuzingatia mikakati hiyo na namna gani tutaweza kusaidia kuweka jamii iliyo katika hali ya usawa. Nalisema hili kwa sababu ninajua kazi kubwa inayofanywa na serikali kwa sasa katika sekta mbalimbali za ustawi wa jamii pamoja na za kiuchumi. Lakini endapo eneo hili la ulinzi wa mtoto halitofanywa vizuri, maana yake tutajenga majengo mengi ya madarasa, lakini yatapata watoto au hayatopata watoto wazuri au yatakosa kabisa.
Ndiyo machangia pia mpango wa UNICEF wa ulinzi wa mtoto. Tafadhali hakikisha pia mnajumuisha shughuli hizo. Inaonyesha jinsi sisi serikali na UNICEF tunafanya kazi pamoja kutimiza uwezo wetu wa kiufundi na rasilimali ili kufikia malengo yetu. Niishi hapa kwa kusisitiza dhamira ya UNICEF ya kufanya kazi kwa karibu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya maendeleo kamili ya watoto wote wa Zanzibar kwa ajili ya kuboresha mahitaji wa watu na maendeleo ya kiuchumi kama ilivyoainishwa katika Dira ya 2050.
Kiasi kikubwa umetekelezeka ipasavyo, kwa sababu tunaona kwamba sasa hivi jamii imekuwa ina mwamko wa kutoa taarifa. Ukikaa tu unasikia taarifa hii, ukikaa unasikia taarifa hii ya masuala ya ukatili wa watoto au masuala ya ukatili kwa wanawake au hata kwa wanaume, kiasi kwamba imetufanya kwamba tujue kwamba matatizo yapo, lakini pengine kiasi cha kuwa watu walikuwa wanashindwa kutoa taarifa, lakini sasa hivi watu wanatoa taarifa, hata kama tutakuwa tuna hofu kwamba matukio yanazidi, lakini hiyo isituvunje moyo kwa jitihada tunazozifanya kama serikali kwamba labda hatuna tunachokifanya kiasi kwamba matukio yanazidi. Lakini sasa tusisahau kwamba ni sisi wenyewe tulitaka hizo taarifa ziwe zinatoka na taarifa zinaletwa au ripoti zinakuja na tuweze kutoa huduma. Kwa hiyo mpango kazi umefanikiwa kiasi kama tunavyoona taarifa sasa hivi zinatoka na huduma zinapatikana, na bado tuna improvement kwenye mpango kazi mwingine ambao sasa hivi tunauandaa.
Jina langu Hanifa Mumini Ali ni afisa ustawi wa jamii kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee. Katika kuandaa mpango huu wa kitaifa wa kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji, idara ya ustawi wa jamii tumeweza kujipanga vizuri na zaidi kuweza kuzingatia changamoto ambazo zilizojitokeza katika mwaka uliopita zisiweze kujirudia au kuweza kutafuta mikakati mbalimbali ambayo itaweza kusaidia kupunguza vitendo hivi kwa watoto wetu pamoja na wanawake.